Na tukianza ni kuwa matokeo ya mtihani wa KCSE wa mwaka 2023 ndio ya kwanza kutolewa chini ya mfumo mpya wa kujumuisha alama ambao umepunguza idadi ya masomo ya lazima yanayohitajika kujumuisha ili kupata alama ya wastani. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ameagiza halmashauri ya kuwateua wanafunzi wa kujiunga na vyuo KUCCPS kulainisha ipasavyo alama zinazohitajika kuambatana na mabadiliko hayo mapya ili kuepuka kuwahujumu baadhi ya watahiniwa. Aidha, Wizara ya Elimu imetenga shilingi bilioni 12 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya shule za junior secondary tayari kwa kundi la wanafunzi wa gredi ya 7 chini ya mfumo wa elimu ya umilisi, yani CBC.
Watahiniwa wa KCSE mwaka jana wamepokea matokeo yao chini ya mfumo mpya wa kujulisha alama za masomo mawili ya lazima ili kupata alama wastani. Akiongea mjini Eldoret alipotangaza matokeo ya mtihani wa KCSE, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu aliagiza halmashauri ya kuwateua wanafunzi wa kujiunga na vyuo na vyuo vikuu kuainisha alama za kujiunga na vyuo chini ya mfumo huo mpya na kuweka mikakati ya kuruhusu wanafunzi kutuma maombi ya kujiunga na vyuo vya kiufundi kabla ya mwezi Machi mwaka huu.
Arising from the changes in the new grading system, therefore, I am directing the Kenya Universities and College Central Placement Service, KUCCPS, and the universities to align their cluster points and the entry requirements with the new reforms to avoid disadvantaging the candidates.
Na kwa vile shule zinafunguliwa wiki hii, Wizara ya Fedha imetoa shilingi bilioni 31 kufadhili elimu ya wanafunzi katika mhula wa kwanza. Waziri Machogu amesema zaidi ya shilingi bilioni 4 zimesambazwa katika shule za msingi, huku shilingi bilioni 7 zikiwasilishwa katika shule za sekondari msingi, yani junior, na zingine shilingi bilioni 16 zikiwasilishwa katika shule za sekondari. Shilingi nyingine bilioni 12 zimetengewa kugharamia ujenzi wa madarasa ya elimu katika sekondari msingi kuwapokea wanafunzi wa gredi ya 7.
The release of 31.34 billion to primary, junior and secondary schools. And I'm sure that the money must by now be in the respective accounts of the schools, may it be primary, junior school or secondary schools.
Wizara ya Elimu pia imesawazisha masomo katika mtaala wa elimu ili kupunguza mzigo na urudufu masomoni.
I wish to assure the country that the ministry, working with the Kenya Institute of Curriculum Development, has started a process of reviewing textbooks aligned to the rationalized designs. In the meantime, I urge teachers to continue using the existing already approved textbooks since they have relevant content.
Waziri Machogu ameagiza taasisi ya kuratibu mitaala ya elimu KICD kuchapisha rasimu ya mtaala mpya mtandaoni kufikia mwishoni mwa wiki. Kesho Kiwashira, Darubini.